Moja niende katika maandiko. Kama una Biblia, fungua Biblia yako kitabu cha Luka. Tasoma Luka sura 7:11. Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje. Ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane. Ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane. Huyu mama hakuwa na mtoto mwingine, mtoto huyu tu. Mume wake akafa na mwana baadaye tena mtoto wake akafa. Na watu wengi wa mjini walikuwa pamoja naye. Bwana alipomuona alimuonea huruma. Hebu sema alimuonea huruma.
Alimuonea huruma.
Akamwambia usilie. Akalikaribia, akaligusa jeneza. Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakwambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema. Akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu akisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Nalitukuza jina lako Mungu wetu. Sante Bwana, bariki neno hili likafanyike baraka na afya katika miili yetu, kwa kila mmoja aliyehudhuria katika viwanja hivi, katika jina la Yesu Kristo. Kila mwenye mwili aseme amen.
Amen.
Asante sana mchungaji, tumpigie makofi mtumishi wa Mungu.
Amen.
Asante sana mchungaji mgeni ambaye ulitokea hapa, nimefurahi kukuona. Waimbaji wote Mungu awabariki sana, mtu apigie makofi na vigelegele.
Amen.
Hakika nimetambua kwamba uzee mwisho kwa shetani, kwa Yesu kila mtu bebi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiwaangalia mchungaji amesema miaka 38 ameokoka, ni miaka mingi. Lakini ukimlinganisha na mtu ambaye kijana amezaliwa, sio kuokoka, amezaliwa ana umri wa miaka 38, ni mzee kuliko huyu.
Amen.
Maana kazi ya dhambi ni kuzeesha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ningekuwa mimi ningeokoka kabla sijahubiriwa. Maana kuna raha kwenye wokovu.
Amen.
Kuna furaha kwenye wokovu.
Amen.
Kuna kuishi kwa amani kwenye wokovu.
Amen.
Hakuna wasiwasi.
Amen.
Nilikwambia jana kwamba ogopa maisha ambayo hayana Yesu. Unakuta mama mcharuko, baba mcharuko, watoto mcharuko, paka na paka mcharuko. Yaani nyumba nzima wote mcharuko. Paka na kuku mcharuko. Raha hakuna. Niweke base kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa mchungaji na mwinjilisti Musa Sheka, Musa Sheka Makala. Natoka Tabora, nimeajiriwa na jeshi la serikali ya mbinguni, kikosi cha mizinga. Nimepakwa mafuta na Bwana kushughulika yaliyoshindikana kwa wanadamu. Kwa jina la Yesu yanawezekana.
Amen.
Niliokoka 2003 tarehe 1, sitakaa nisahau. Nikajisalimisha kwa Bwana. Wakati huo nimechoka kwa mzima. Kwa mzima. Mimi ni wa 9 kuzaliwa, tupo 11. Ukinitoa mimi sasa hivi wenzangu wote choka mbaya, wote. Hakuna nyumba, hakuna maisha. Tunakula wali Christmas kwa Christmas. Yaani mchele mnanunua mwezi wa 8, mnauweka, mnakuja kula Disemba. Hongera wewe ambao umezaliwa kwenu kuna TV, hongera. Sisi wengine ni mara ya kwanza TV kuiona 2002, mara ya kwanza. Nilipookoka, mtu mmoja akaja akanichukua, akasema twende ukafanye kazi za ndani Dar es Salaam. Nikaenda kufanya kazi za ndani kwa mchungaji mmoja. Nimeokoka. Nakumbuka mbingu zikanisemesha kwamba utakuwa mhubiri. Nikakataa. Nikaambiwa anza kuombea watu. Huku nafanya kazi za ndani, huku naombea watu. Mungu haangalii uko wapi, anaangalia imani yako.
Nikaanza kwenda Muhimbili kila siku, watu wakawa wanafunguliwa. Siku moja nikahamisha majeshi Ocean Road, nimepelekwa na mtu mmoja, ndio nimeanza huduma, hata nguo nzuri sina. Nafika siku ya kwanza nikamwombea mtu mmoja kwenye wodi ya kansa. Yaani wale watu wana kansa, kama wewe ni mzima hujaona wanaoumwa, utajivuna, utasema kwamba unajua mimi leo watu wanasema natesa kwa zamu, natesa kwa zamu.
Amina, amina.
Kuokoka hataki. Subiri zamu ya kutesa ishe, itakuja ya kuteseka. Hapo ndipo utajua.
Amina.
Wewe sema tu amina. Amina hamna. Haleluya.
Amen.
Nikaenda siku ya pili, nakumbuka nikushuhudia ushuhuda huu. Nikamkuta mwanamke mmoja, huu ushuhuda ndio ulionipa moyo kwamba Mungu ameniita. Mama mmoja mkuu wa kituo cha polisi, kama ni elimu anayo, ila ana tatizo nini? Ana kansa, ana ukimwi. We, kuna vitu vingine sikia kwa watu wala visikukute. Kusikiliza ni rahisi. Mama amekata tamaa, anaona kaburi mbele yake, anaona kufa. Elimu anayo, cheo anacho, lakini akimsaidii. Kuna wakati unafika wapendwa, tatizo lako linamhitaji Yesu Kristo.
Amen.
Nikafika akaniangalia, nilikuta polisi wapo kama polisi 7 hivi, wamevaa kikazi, nguo za kipolisi, wamekuja kumsalimia bosi wao. Mama akawaambia, samahani, naombeni niongee na mchungaji. Akawafukuza, wakaenda pembeni, akaniambia, hawa ni askari wenzangu, mimi ni bosi wao, ni mkuu wa kituo. Sasa naomba uniombee nifie kwa Yesu, maana yake nina kansa, nina ukimwi. Nikamwambia kwa Yesu kuna uzima, nimebeba kidonge kutoka maabara ya mbinguni.
Amen.
Akasema unamaanisha nini? Nikamfungulia kitabu cha Zaburi 103:3, anasema akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Nikamwambia ukimpokea Yesu Kristo unasamehewa dhambi zako, hatua inayofuata Yesu anakuponya. Mama akaamini. Nikamwombea.
Amen.
Baada ya kumwombea nikaondoka. Nimekaa kama siku nne, narudi nakuta mama anacheka, kansa imekauka.
Amen.
Ikanitia moyo. Wakati huo kanisani sijulikani, yaani nakwambia niwepo nisiwepo, hakuna mapungufu yoyote. Bora watu wasikujue, lakini Baba mbinguni akujue, akutambue.
Amen.
Akaniambia kwamba mchungaji, kansa imekauka. Nikasema kama kansa imekauka, yule yule aliyekausha kansa na ukimwi anakausha.
Amen.
Nikamwombea tena. Siku akaniambia naomba namba yako ya simu, nitakutafuta, nitakupigia. Nikamwambia we, mimi simu nitoe wapi? Cha kutumaini sina ila damu ya Yesu.
Amen.
Sina simu. Baadaye sijui kitu gani kiliniambia nenda tena ukasalimia wagonjwa Ocean Road. Nafika tu mama anafungasha, kumbe amesharuhusiwa. Aliponiona aliangua kilio, akasema nilikuwa nawaza nitakupata wapi. Akanionyesha vyeti, sina ukimwi, sina kansa.
Amen.
Yaani nilirukaruka nafikiri ndio nimeponywa. Akaniambia naomba unielekeze unakaa wapi, Jumamosi nitume gari ikufuate uje ule cha mchana nyumbani. Nikasema alhamdulillah. Nikale kwa mkuu wa kituo cha polisi la 7 B, cheti sina. Haleluya! Haleluya!
Amen.
Hebu nisaidie kama jana. Jana ilikuwa vizuri sana. Monta zangu hazijakaa vizuri hizi. Haleluya.
Amen.
Jumamosi nilikuwa nafua pale, nakaa kwa mchungaji, nafua nguo zangu, nafua. Nashangaa gari imeandikwa V8, alafu polisi inamfuata la 7 B, cheti hana. Gari inafika, jamaa anashuka, anauliza, namuuliza Musa, wakakimbia, Musa kuna polisi jifiche. Kama nijifiche au promotion. Yuko wapi? Huyu Musa mbishi atakuwa ameiba huyu. Polisi anamtafuta. Nikajitokeza. Jamaa aliponitazama ana kitambi, ana nyota. Aliponiangalia akaona kwamba huyu ni kapteni katika jeshi la serikali ya mbinguni.
Nikasema hapa hapa nitakuja kufua nikirudi, nguo naloweka.
Amen.
Unajua kula ni muhimu, ila kuoga nafasi ya mtu. Nikasema siogi hapa, nguo naloweka. Nikavaa yebo yebo zangu na miguu na maji machafu. Unajua ukiwa na Mungu hawataangalia umevaaje, wataangalia Mungu aliyoko ndani yako.
Amen.
Ndio maana mtu wa Mungu kishaokoka, Yesu akasema mtu akinitumikia, Baba mbinguni atamheshimu pasipo kujali sura wala elimu wala umri wako wala ukoje.
Amen.
Nikafunguliwa mlango wa mbele na yebo yebo, nikaambiwa kaa. Nikakaa huko, nikawa naimba naondoka. Tunakwenda maeneo ya Mikocheni B, tunaondoka tukafika nyumba za matajiri watupu. Tulipofika tu gate nikaona gari ya mwenye nyumba nikaachia lenyewe. Wow, tulipofika mama ana pesa na nyumba. Nyumba ina sebule tatu. Sebule ya kwanza wanakaa wale ambao cha kutumaini hawana. Sebule ya pili wanakaa wale angalau. Sebule ya tatu ni ya VIP. Wow, nikaacha yebo yebo zangu nikaenda ya VIP.
Amen.
Nikapiga, nikawa nashangaa. Mchungaji karibu, nika asante, niko tu. Mchungaji karibu jamani. Sitakaa sawa, ikafika skrimu, nikasema wacha leo nitakula sitaacha. Nikala nikala, sitakaa sawa, juisi ikaja. Mimi lete tu manake nafidia miaka yangu iliyoliwa na palale na nzika na matu matu.
Amen.
Mpe Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Ilikuwa kufika saa 9 chakula kikaiva. Mama na nimtengee chombo gani? Ungejua. Ungejua, ungenipa tu kwenye geti kula afu nikalia barabarani. Yaani jamani nakushanga, nakupa pole ambao mtaki Yesu. Okoka utaki, sura imekomaa utafikiri mayai ya mzee wa bata. Nilipokula mboga 7, samaki, nguruwe, nyama ya kuchoma hii, ya mchuzi hii, kuku wa kukanga, watu wana maisha ndugu zangu. Sasa wewe tonge la kwanza mpaka la mwisho matembele na Yesu mtaki. Unajua ni bora angalau basi duniani uteseke na mbinguni uteseke. Nilikula nikashindwa kuhema, nikasema off time kwanza nipumzike. Baadaye nikatosheka, nikanawa. Mama alipoona nimenawa akamwambia mfanyakazi, wewe mchungaji ameshashiba, hebu ameshanawa, mpelekee tishu. Mama samahani, tishu nimeshiba, nilifikiri chakula. Nafikiri alisema moyoni mwake, huyu mchungaji ni mtambo. Ni mtambo, si amekuombea umepona? Ni mtambo wa Yesu, sawa. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Nikaaga, mama mimi niondoke, nirudishe. Jamani mchungaji, si ulale utie baraka. Afadhali. Yesu akiamua kukutambulisha, hata kama umeshachekechea, atakutambulisha.
Amen.
Nikafika nikakaa kwenye TV naangalia TV. Yaani mimi niko wakiweka nini mimi sawa tu, waweke nini mimi niko yani channel yoyote mimi sawa. Nikafika saa 1 kama giza giza, mama akaniambia twende nikupeleke kwenye chumba cha wageni. Nikafika kwa mara ya kwanza mchungaji kuona taa ina remote. Yaani taa zina remote. Eti mama, eti samahani mchungaji, huu mwanga unakutosha, huu mwanga. We mama. Mimi nimezoea balbu ya watu 70 nikizima ikichoka nazima. Wewe tu nipe mwanga wote ule. Eti huu mwanga unakutosha. Ana seti mwanga afu taa ina muziki. Nikasema kumbe ukiokoka unaona mengi.
Amen. Amen.
Akapona kansa na ukimwi. Haleluya.
Amen.
Leo amestaafu kazi, amehamia kwa mtoto wake Ujerumani. Hana cha kidonge wala nini. Huyu Yesu, Yesu ni mzuri.
Amen.
Yesu akiingia ndani ya familia, mateso yanakoma.
Amen.
Misiba inakoma.
Amen.
Kulaaniwa kunakoma.
Amen.
Mikosi inakoma.
Amen.
Anaitwa mtuliza dhoruba. Yesu amemkataa. Cheki maisha yalivyokataa. Kitabu cha Luka, Biblia inasema kwamba palikuwepo na mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni mama ambaye alikuwa ni mjane. Huyu mama aliachiwa katoto na mume wake.
Katoto sijui miaka mingapi, lakini kwa kukadiria miaka 10 kurudi nyuma mpaka 7 8, katoto ambako kalikuwa tumaini lake, maana mama amefiwa na mume wake, alafu kaachwa mtoto, mama ni mjane, akikaangalia katoto kanamtia faraja. Shetani hana huruma, akaja akaondoa ile faraja. Ndio kiu ya shetani, ni kuondoa tumaini lako kwenye maisha yako.
Amen.
Hiyo ndio kiu ya shetani, kuhakikisha unakosa tumaini. Sisi shetani kwenye ukoo wetu alituondolea tumaini. Ukoo mzima hakuna mwenye nafuu. Nilipookoka leo mimi ndio wa kwanza kwenye ukoo. Kila kitu. Kila kitu mimi ndio wa kwanza. Ukoo mzima hakuna aliyekula sausage, peke yangu. Mara ya kwanza kulala guest ilikuwa Lindi 2010. Mara ya kwanza guest haina single board. Nilipigia ukoo mzima simu. Nipo guest, alafu 3000 chumba. Walishangaa huko guest. Ai, neno tu guest iliwachanganya. Leo mahoteli makubwa ya kifahari na la 7B.
Amen.
Shetani akaondoa tumaini la mwanamke. Mama ambaye alikuwa akikaangalia katoto anapata faraja. Yesu akiwa mji fulani anahubiri pamoja na makutano, pamoja na makutano, anahubiri Injili. Yesu akakumbuka mji wa Naini, akasema tutembelee mji wa Naini, tutembelee. Kuna watu wana misiba, kuna watu, kuna misiba mingine hainaga lambilambi. Akasema tuwakumbuke. Makutano makubwa, watu wakamfuata Yesu, wakaondoka. Kule kuna msiba, huku Yesu anakwenda kwenye msiba. Biblia inasema watu wakatengeneza jeneza, wakachonga jeneza kwenda kukazika katoto. Mama alikuwa analia, hakuna wa kumnyamazisha, kilio kizito, tumaini lake limeondoka, amani hana. Maandiko yanasema wakati kaburi limechimbwa, jeneza limechongwa, mwili wa marehemu kaagwa. Unajua misiba original ilikuwa zamani, yaani waombolezaji walikuwa zamani. Mtu alikuwa akifiwa, yaani msiba ukitokea watu walikuwa wanakaa wiki, wanakula, wanalala pale. Kwa hiyo budget ilikuwa inahamia pale. Siku hizi hamna misiba, siku hizi madoido tu. Watu zamani, mimi nakumbuka tu kijijini kwetu mtu alikuwa akifiwa akianza kulia msiba kinyiramba, olonjikoligwa walekane yani hana wagoka walokelemai. Mzee Kitundu anacheka, maana nimemkumbusha mbali. Siku hizi mtu anafiwa anashona na sale, msiba huo utakumbuka sale, madoido. Msiba mnakula pilau. Kaburi likachimbwa, watu wakapanga budget, wakasema tutahamia kwa mjane, tutakula wiki. Kumbe hawajui akija Yesu Kristo huwa anaharibu budget ya shetani.
Amen.
Jioni ya leo nataka niharibu budget ya shetani katika maisha yako.
Amen.
Shetani ametengeneza budget, amesema mwaka huu ugua ulazwe. Hapana, yuko Yesu Kristo ambaye kazi
Amen.
Kutengeneza budget isiyokuwa na sababu. Mama akawa analia, katoto kamekufa, katoto kameondoka, tumaini limeondoka. Nalikumbusha Tabora mwaka mmoja, na wengine mko hapa mlisikia hata kwenye TV walitangaza watoto 85 walifia kwenye ukumbi wa disco siku ya sikukuu. Ngapi walisikia? Kumbe ni wengi. Watoto 85 siku ya sikukuu, watoto wanacheza muziki wakabanana, joto likawaua. Cha ajabu, kwenye hao watoto 85 walikuwepo watoto wa mama mmoja watatu ambaye alishafunga uzazi, wote walikufa. Wanakufa, mama alishafunga uzazi. Ndio maana mimi masuala ya kufunga uzazi kwangu hayapo. Wanaume wajanja anakuambia tufunge uzazi, mambo yakiharibika anakwenda kuoa kwingine. Mume wako akikwambia tufunge uzazi, mwambie anza wewe. Mama alikuwepo nyumbani anapika, amechinja kuku, anatengeneza pilau, watoto waje wale, amekatakata kachumbari. Alikuwa mtaa mmoja hivi, mama ana furaha, watoto wake wako disco, wakirudi waje wale. Mama analetewa taarifa, wanao wote watatu hawako duniani. Ungekuwa ni wewe ungefanyaje? Sio tu watatu, hata kama ni mmoja. Hii tukio linafanana. Mama anapewa taarifa, watoto wake wote hawako duniani, watatu. Wa kwanza alikuwa yuko la sita, wa pili alikuwa yuko la nne, wa mwisho alikuwa yuko la kwanza. Wa kike wawili, wa kiume mmoja, wote wakafa Tabora pale. Ndipo ile mama alipolalua nguo zake hadharani, akaangua kilio, akazimia. Anazimia masaa 5, anainuka analia, hakuna kumnyamazisha. Ukitaka anyamaze, umpe wanaye wakiwa hai. Watoto watatu wamekufa wote Tabora. Mama amefiwa na watoto, tukio linafanana. Mama akalia, akiangalia alishafunga uzazi. Andiko anasema Yesu akawaambia wanafunzi wake, twendeni kwenye mji wa Naini, na kule nako wanahitaji habari njema, wanahitaji habari njema. Andiko anasema mkutano mkubwa, hawakutaka wamwache Yesu Kristo. Yesu alikuwa atembei peke yake. Kwa nini? Maanake watu walijua kutembea na Yesu kuna raha, ukiwa na Yesu kuna amani, ukiwa na Yesu kuna furaha.
Amen. Amen. Amen.
Oh, unajua Bwana popote pale alipo Yesu, shangwe zipo, nderemo zipo, amani ipo.
Amen. Amen.
Mkutano ukaondoka, watu wanaimba tu kwamba kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda. Makutano makubwa. Kuna mimi ningekuwepo kipindi kile, ningeacha na kazi nikahamia kwa Yesu tu.
Amen.
Sema tu sikuwepo. Andiko nasema wengine walikuwa wanamfuata sababu ya mikate. Wanasemezana, we jana amebaki masinia 12, twende. Kumbe ubishi haujaanza leo. Wako wengine hapa tunahubiri wanatuchora tu, wamekosa kazi. Tuache. Najua Yesu alikonitoa.
Amen.
Leo nafananishwa na mkuu wa mkoa la 7B, sina cheti. Uniambie sina kazi, we who are you? Leo napigiwa simu na waziri mimi. Mwaka jana nikiwa kwenye ndege natoka Dar es Salaam kwenda Dodoma, nimekaa kwenye ndege, akaja waziri mmoja akanipiga mgongoni, samahani mchungaji Musa, kumwangalia waziri, naomba namba yako. Nikachekea tumboni.
Saa nyingine naamua kuchekea tumboni tu. Kwenye ndege, sio kwenye bajaji. Unajua kuna watu wengine utawaona airport, sio stendi. Nikamwambia okay, 0762 Madoido. Yesu ni raha. Sio 0722, 0762.
Amen.
Nikamwambia double 1 4 92 92 si nini? Na mimi majaribu yangu haya hayatakaa yaishi. Point yangu nini? Shida sio kuombwa namba kwenye simu, shida anayeombwa nani na anayeomba nani, ukilinganisha viendani, ila heshima ya Mungu kwa mwanadamu.
Amen.
Leo Tanzania nzima Musa Sheka, mwaka jana napigiwa simu na watu na tangazo Clouds TV, nilikuwa nahubiri Dar es Salaam kwa mchungaji Sasali. Matangazo Clouds TV, nikapigiwa simu na mtu ambaye alishawahi kufanya kazi ndani kwake. Mchungaji, nimekuona Clouds TV. Nikamwambia eh. Binti moja nilimchumbiaga akanikataa kwa sababu ni maskini, kanipigia simu, nimekuona Clouds, ndio ujue sasa.
Amen.
Mwenye vision anaonekana. Eti mtu namchumbia kwa lengo la kumuoa, eti anaambia, yani wewe hata kama tukibaki wawili dunia nzima huwezi ukanioa. Nikasema sawa. Sababu nauza matembele eti. Nafikiri Mungu ukiwa kwa Yesu utaendelea kuuza matembele kila siku. Nauza matembele, najua hili nalo litapita.
Amen.
Najua niko jangwani tu, naelekea Kanani, na jangwani hakuna kujenga nyumba. Jangwani ni mahema, ni mahema. Nikifika Kanani, nikijenga nyumba nzuri na pesa ikaongezeka.
Amen.
Kipimo cha mume sio hela. Nyie wadada poleni. Kipimo cha mume sio hela. Kipimo cha mume, je, ana Mungu?
Amen.
Kama ana Mungu, haijalishi bado anavaa suruali ya malinda, beba ukamwediti. Unaweza ukamkataa mwenye vision ukaolewa na mwenye television. Mtu aliye na Mungu ana vision.
Amen.
Juzi dada mmoja akanipigia simu, mchungaji, naomba niombee nipate bonge la bosi. Nikamwambia pole. Mabonge ya bosi ndio unakuta kimeo. Ila ukipata mcha Mungu, ukipata mcha Mungu ambaye anamjua Mungu, anajua maandiko yanasemaje.
Amen. Amen.
Nikaomba namba ya simu kwenye ndege. Mimi kwangu ndege leo ni kama bajaji. Mwezi wa ngapi? Mwezi uliopita nilikuwa nahubiri Dar. Nikaenda airport, pale airport huwa kuna kama vile mgahawa fulani wanauzaga maziwa na vitu vidogo vidogo. Nikaenda nikaagiza. Kuna vyakula vingine ukiagiza nakwambia unaweza kufilisika, usithubutu. Kama umezoea kuagiza wali wa buku wa mantilie niwekewa kushiba, sehemu nyingine usiagize, mimi nakwambia. Kikombe, yani kikombe cha maziwa kidogo tu, si na ndazi tuwili na maji madogo, naambiwa 15,000. Wewe kuna mtu mwingine hapa akinywa tu chai ya rangi 1000 ananungunika mwaka. Wenzako tulishazoea chai, maziwa tunaambiwa okay shilingi ngapi? Yaani unanunua tu. Level ya maisha. Ndio maana Mungu anasema kwamba pesa ikiongezeka, yaani mtu yeyote aliyeokoka akikaa na Mungu vizuri, haijalishi atapitia maisha magumu, lakini swala la kuongezeka pesa kwake halina mjadala.
Amen.
Yesu akaondoka, wanaondoka na wanafunzi wake wanaimba, wanaimba, wanaimba tu, yani nyimbo za tenzi raha. Wanakwenda, wanaingia kwenye mji wa Naini. Wale kule jamaa wameshaweka katoto kwenye msiba, wameshaaga mwili wa marehemu, wameshaweka na msumari wa mwisho. Mama nafikiri ndio mwisho wake. Nataka nikutangazie mwanamke, ewe baba, hapo ulipo sio mwisho, hapo sio mwisho, sio mwisho. Yesu Kristo ndio mwanzo na mwisho.
Amen.
Kauli ya daktari bingwa Muhimbili sio mwisho wa maisha yako.
Amen.
Wakaondoka, Wakaondoka. Hawa huko wanaondoka na kwenda kuzika. Misafara miwili inakwenda kugongana. Misafara wa shetani na msafara wa Yesu unakwenda kugongana. Simba wa Yuda mwenye huruma, Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, mfalme wa amani, anatembea tu mwenye huruma ya kweli. Alipokutana na ule msafara, cha kwanza akamwangalia mjane. Maandiko yanasema Bwana akamwonea huruma. Kuna huruma za wanadamu hazitakusaidia. Kuna huruma za watu hazitakusaidia. Unahitaji huruma ya Yesu.
Amen.
Unahitaji huruma ya Yesu.
Amen.
Unahitaji huruma kutoka mbinguni.
Amen.
Tatizo lako linahitaji huruma kutoka mbinguni.
Amen.
Huruma za watu za kinafiki. Anakuambia amekuhurumia huko moyoni na kucheka. Ila Yesu akikuhurumia hana unafiki.
Amen.
Aliponihurumia mimi mara ya kwanza nanunua suruali na chekwa suruali ya kike. Kumbe kuna huruma ya Mungu. Yesu aliyemhurumia Jennifer. Kuna huruma. Ukishahurumiwa na Mungu, kila mmoja anajua hakika kuna huruma. Bwana akamtazama yule mama hana msaada. Watu wanakwenda wanakimbia wakazike waje wale. Nikiwa Dar es Salaam nakumbuka maisha magumu. Nikapangiwa chumba na mtu mmoja, nikawa nalipiwa. Ilikuwa ikitokea misiba na wa kwanza kwenda kuimbisha pambio ili nile. Sasa nitafanyaje maisha magumu? Yaani kwenye msiba siku moja nilipiga pambio siku huku nasubiri pilau. Yesu kaniambia hili nalo litapita. Maisha magumu. Watu wanawahi kwenda kuzika ili waje wale. Bwana alipomtazama, huruma ya Yesu ni ya kweli. Mwanadamu akikuhurumia sana atakusaidia kulia. Yesu akikuhurumia anachukua hatua.
Amen.
Yesu akikuhurumia anachukua hatua.
Amen.
Wako watu waliohurumiwa na Yesu. Yesu akikuhurumia mama, una ugonjwa, anakuponya ugonjwa. Akikuhurumia wewe ni tasa, anakupa watoto. Mama moja pale Tabora, mwalimu wa sekondari, kila akizaa watoto wanakaa siku tatu nne wanakufa, mpaka watoto wawili. Akaja akasikia redioni na ubiri, akaja. No, alikuwa mjamzito, hii mimba ni ya tatu, sina mtoto. Nikamwambia okoka. Akaokoka. Nikamwambia kwamba huyu mtoto talea. Wawili walikufa ila huyu talea. Mwalimu tena mkuu wa sekondari wa shule ile. Mama nakumbuka amejifungua tu, amekaa wiki mbili. Akaona mume wake ananyanyuka usiku, anatembea kwa kunyata taratibu taratibu. Akajiuliza, baba fulani kwa nini atembee kwa kunyata? Kama ingekuwa ni toilet angetembea tu kwa madoido haraka haraka. Mbona ananyata? Huyo mtoto ananiambia, mchungaji, naomba umpe jina mwenyewe. Nikamwambia mwite Eric. Baba akatoka nje. Kulikuwa na mbalamwezi. Alipotoka nje, mama akatoa pazia, akamwona baba anashuka kwenda makaburini. Sema hapana. Mbona kuna choo cha ndani, anaenda wapi huyu? Akafunga mlango, akamfuatilia kwa mbali, kwa nyuma. Kufika makaburini, baba anapokelewa na watu wengi. Wanacheka, wanamwambia umefika? Ndio. Nataka nini? Nataka duka langu liongezeke. Una nini? Nina mtoto tena wa kiume, Eriki. Mama aliposikia vile aligeuza mbio analia. Alipofika kitandani akamchukua mtoto akasema, kwa jina la Yesu shetani uchukui. Kamshikilia hivi. Kwa jina la Yesu shetani uchukui.
Amen.
Kwa jina la Yesu shetani uchukui.
Amen.
Kwa jina la Yesu. Ghafla mtoto akawa na mapovu. Mtoto akalegea. Mama tena amekazana, kwa jina la Yesu. Imeandikwa kila atakayelitaja jina la Bwana ataokolewa. Mama akalitaja hilo jina likamwokoa.
Amen.
Ghafla mtoto akapitiwa na usingizi, mama akafikiria amekufa, akamlaza. Kumbe usingizi tu. Baba amekuja amekasirika. Kumbe yule baba alikuwa na wake wawili. Huyu kamuoa mke anamzalia watoto wa kafara, huyo mke mwingine anamzalia watoto wa kweli. Mpaka leo yule mama na mtoto asajua ana miaka 2, Eric.
Unapofika kwa Yesu Kristo, misiba inakoma.
Amen.
Jioni ya leo nina habari njema, mkazi wa Makambako, acha kuteseka, acha kuteseka, njoo kwa Yesu.
Amen. Amen.
Wako watu toka wazaliwe hawajaenjoy maisha, toka uingie kwenye ndoa yako hajaifurahia maisha, toka ulivyokuwa hajaifurahia maisha. Kwa sababu gani? Unatumia njia ambazo sivyo. Ukitumia njia za Yesu Kristo, adui zako wote wataaibishwa.
Amen.
Unanisikiliza, umechoka, umekata tamaa. Yesu akamwambia mama, usilie. Mama akanyamaza, akamwangalia Yesu. Maandiko yanasema Yesu akamwacha mwanamke, akawakuta wale waliokuwa wameshika jeneza, akaanza kushughulika nao, akawaambia jeneza weka chini. Ni maombi yangu jioni ya leo katika ulimwengu wa roho, watu waliobeba baraka zako kwenye jeneza, Mungu ashughulike nao katika jina la Yesu aliye hai. Bwana ashughulike nao, Bwana ashughulike nao.
Amen.
Kuna watu katika ulimwengu wa roho wamebeba mambo yako, wamebeba baraka zako, wanakwenda kuzika.
Amen.
Jioni ya leo yuko Simba wa Yuda, ashughulike nao.
Amen.
Nikupa tena ushuhuda huu, maana siwezi kutoa kuacha ushuhuda, maana yake tukio linafanana. Nilikuwa Kilimanjaro 2010 au na 9 hivi kama sikosei, nafika natoa semina kanisa moja ndogo tu, nilikuwa na vyombo halina, nikapewa semina, nikahubiri siku ya kwanza ilikuwa Jumatano, siku ya pili Alhamisi, siku ya Ijumaa nikamwona mwanamke mmoja mjamzito, nikamwambia njoo hapa nikuombee. Akaja, nikamwekea mikono. Mimi sikujua kumbe yule mama ana miaka 8 kwenye ndoa hana mtoto, ila ule ujauzito ni wa kwanza, anataka ajifungue mtoto. Alikuwa ametarajia tumaini lake. Mama ametegemea kwa haraka, kwa furaha mtoto, anamngoja kwa furaha. Mume wake anaitwa Mathayo, anamngoja kwa furaha. Wakwe zake wanamngoja mjukuu kwa furaha. Nikamwombea Ijumaa, Jumapili amekuja kwenye ibada, ghafla uchungu, uchungu. Mama akatoka akamsindikiza, hakufika popote pale, akajifungulia njiani. Kule Moshi ni migomba mingi sana, akajifungulia njiani. Bahati mbaya akasema mtoto amekufa wa kiume. Miaka 8 amesubiri mtoto. Shetani anaondoa tumaini lako. Yule mama aliangua kilio kama yule mwanamke wa kwenye Biblia, aliangua kilio. Wakachukua pikipiki haraka haraka kuwakimbilia manesi dispensary, wakaja wakahakiki, wakasaini. Manesi wakatoa taarifa kwamba naombeni mama aje udini, naona kuna tatizo, tuje tumshughulikie. Akakiuka na kakazika. Acha mama aanze kulia. Wakabeba katoto mpaka nyumbani. Mama aanze kulia. Akasema nimekusubiri mtoto kwa miaka 8. Ibada ilikuwa saa 6:30 kaisha, mimi na mchungaji tukaondoka. Tukakuta watu majirani wengi. Mama analia. Ukitaka anyamaze, mpe mwanaye akiwa hapa. Ananyamaza. Analia machozi. Mimi nikakaa kwenye mgomba, nikakaa sina amani. Shetani, na nilipokosea kitu kimoja, siku ya Jumatano tu ya kwanza nikafika, nikalopoka, nikasema mkusemina hii Mungu amenipaka mafuta. Kama atatokea mtu akafa, mkazika, mmependa wenyewe. Sasa shetani kanikumbusha, ulisemaje Jumatano? Ngoma hii hapa sasa. Kaambia ushindwe, mimi nilisema mtu alazwe kwanza, aongezewe na dilipu. Hasa kamefia tumboni sijui kalikamilika au akajakamilika, lakini amani hakuna. Mchungaji akasema jamani, vijana kachimbeni kaburi, wamama wakafikia katoto, wakachimba haraka haraka. Mimi nimekaa tu sina raha, shetani anatamba. Ghafla Bwana asema Mungu ni mzuri sana. Ukimsikiliza Roho Mtakatifu, ndio maana asubuhi nimehubiri habari za Roho Mtakatifu. Akaja juu yangu Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi, akaniambia Musa, sikiliza, nimekuleta huku sio watu walie, nimekuleta kwa watu wacheke.
Amen.
Maana yake nini? Hebu simama, waambie na watu wakaweke chini, alafu mwambie mama asilie. Kwa nini? Maana yake pesa ilianzia kwako, ilianzia lango la mji wa Naini. Yesu anakutana na mjane akamwambia usilie. Na Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hebu watangazie umati kwamba mtoto anainuka. We! Nikasema asipoinuka nikajikausha. Kuna vitu vingine uwe jasiri.
Baadaye Roho Mtakatifu akapiga kelele ndani yangu, nikainuka nikasema Bwana asifiwe kama kichaa. Amina. We mama unayelia, Mungu ameniambia usilie, namwombea mwanao anainuka. Mama akacheka, akafuta machozi. Alafu mkutano mzima babake na yule mtoto wakafurahi, mama akafurahi, ila wananzengo wapendwa wenzangu wakasema, jamani, huyo mtoto kwa kukurupuka. Eti mimi naombea mtu naambiwa nimekurupuka. Unajua tunaposema Biblia, tunaposema Mungu alifanya tukio, hata leo anafanya.
Amen.
Ndio maana na uhakika na Yesu Nazareti, sio tu kwamba aliishia kwenye Biblia, hapana, hata leo anafanya.
Amen.
Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kuna Yesu wa jana, kuna Yesu wa leo, kuna Yesu wa kesho. Leo nakuhubiria Yesu wa leo.
Amen.
Hapo ulipo humhitaji Yesu wa kesho, unataka Yesu wa leo, maana una tatizo la leo.
Amen.
Yesu wa jana aliwaokoa kina Mordekai. Yesu wa jana aliwaokoa kina Shadraka. Yesu wa jana alimponya Danieli. Yesu wa jana alitumika na Elia, lakini Yesu wa leo anatumika na Musa na askofu wako na wewe. Na jioni ya leo unamtaka Yesu wa leo.
Amen.
Wa kesho ni wa kesho.
Amen.
Nikatangaza, mtoto anainuka. Kumwangalia mchungaji, macho yalikuwa mekundu. Nikasikia wanaongea. Mnaona sasa matokeo ya kuwaita wachungaji ambao hawajasoma. Hawana hekima. Hey, nikasikia ikanivunja moyo jamani. Hawa walikuwa wananipigia makofi leo. Mchungaji akaniambia, kijana njoo. Alitoa pesa mchungaji, kijana njoo. Nimekuheshimu sana kijana. Nimekupa madhabahu mbele ya washiriki wangu, hujasoma. Naomba usimtukanishe Yesu. Acha hiyo tabia. Asipoinuka nikamjibu, akiinuka.
Amen.
Unajua lazima uwe na majibu pale pale. Shetani kazi yake ni kukuvunja, anataka akuondolee imani. Nikamwacha. Nikamwambia nipeni katoto. Wakanipa nikakaweka chini. We, hey, kusikiliza rahisi. Nikasema nataka niombe sasa. Kila mtu anamwangalia jirani yake. Nikamwambia tufumbe macho. Kwenye tukio watu hawafumbaki macho. Nikasema funika macho tumwite Bwana. Nani afumbe macho? Nikawaambia kwa kumheshimu Mungu. Nikawatisha kwa kumheshimu Mungu. Nikaona wanafanya hivi. Maana mimi nia yangu ilikuwa ni nzuri, kwamba wafumbe macho ili itakaposhindikana wanafungua macho wanakuta hewa nimeshasepa. Sasa macho hawafumbi. Nikasema au nimekurupuka, nimekuwa kama futuli. Bwana akanipa ujasiri, akaniambia omba hivyo hivyo. Nataka waangalie muujiza unavyotendeka. Nikaanza kuomba, wapendwa, sikuwa na mafua yakaja. Nikaomba, nikaomba, wapi? Omba mara ya kwanza. Kushika moyo hapa haupo. Umehamia kiunoni. Nikakemea. Nikasema naomba mara ya mwisho, kasipoinuka sijakaloga. Unajua imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Siku zote watu walioshangaza dunia walikuwa ni vichaa wa imani.
Amen.
Wote, fuatilia wote. Wote walimwamini Mungu kabla hajatokea, na ndio siri ya imani.
Amen.
Shadraka, Meshaki, Abednego wao walimwamini Mungu, wakasema hata katika moto tunakwenda atatokea. Ndio maana Biblia kitabu cha Ibrania 11 inaorodhesha miamba ya imani.
Amen.
Ili uitwe miamba ya imani sio hivi hivi, lazima ufanye tukio ambalo watu watakuzomea kwanza, baadaye wakushangilie. Shadraka, Meshaki, Abednego, Mfalme Nebukadneza anatangaza kwamba anainua sanamu ndefu. Anasemaje? Mtakaposikia zomari, ngoma, zeze, redio pamoja na sabufa, wote muiname, na mkikataa mtatupwa saa hiyo hiyo kwenye moto. Vijana waliomhakiki Mungu wao, waliosoma kwenye maandiko kwamba upitapo kwenye moto hautateketea, andiko lipo kichwani, wakasema mfalme, hatuko tayari, maana hii sanamu uliosimamisha ina macho hayaoni, ina tumbo haina utumbo, ina miguu haitembei, ina masikio hayasikii, lakini Jehova Shama ana macho yanaona, ana kinywa kinasema, ana miguu inatembea. Akawaambia, mkikataa, na ni Mungu yupi atakayewaokoa? Wakasema tunaye Jehova Shama. Ukitaka umshinde shetani uwe na majibu ya papo kwa papo. Na mimi nikawashinda, nikasema anainuka, nikaomba, nikasema niombe mara ya mwisho. Nikasema nafsi ya mtoto, maana najua mtoto amezaliwa mzima, ila tu wachawi wamemchukua, wametuwekea boya hapa. Ninarejesha nafsi yake, narejesha uhai wake, narejesha, narejesha, narejesha. Ghafla ghafla tukasikia pale palichafuka, palichafuka. Dada mmoja aliyesema kwamba ndio mara kuita wachungaji ambao hawajasoma, akaanza ainuliwe Bwana wa mabwana. Mchungaji akadakia, ainuliwe Bwana wa mabwana. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Mama akachukua katoto akakakumbatia, akacheka pale pale, akasema huyu mtoto aitwe Musa. Mpaka leo anaitwa Musa.
Amen.
Manesi anashangaa, mama anaingia ana katoto, akasema kumbe walikuwa wawili. Hawakuwa wawili, mliosema amekufa ndio huyu. Kauli ya maprofesa bingwa sio mwisho wa maisha yako. Iko kauli iliyotolewa saa 9 juu ya alama, imekwisha, imekwisha. Tatizo lako ni nini? Tatizo lako ni nini? Umelia jioni ya leo, nakwambia usilie. Umekosa raha. Andiko anasema Yesu akalikaribia jeneza, akashughulika na wale ambao walikuwa wamelibeba jeneza, akashughulika nao. Maombi yangu, Mungu ashughulike na watesi wako katika maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana, maombi yangu jioni ya leo ni kuombee wanaokunyanyasa, wanaokutesa kwenye ulimwengu wa roho. Kibao kinageuka katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mungu wetu ni Mungu anayegeuza kibao.
Amen.
Danieli alipotegewa simba akaambiwa kwamba wewe ukiacha ukiendelea kuomba kuna simba, kuna tundu la simba. Jamaa aliyemjua Mungu, unajua mtu anayemjua Mungu ni jeuri wa kiroho, akasema siogopi, maana simba mlionitengenezea ni simba wa Ngorongoro, Manyara, Mikumi na Serengeti, lakini aliyoko ndani yangu ni simba wa kabila la Yuda, la Yuda.
Amen.
Hakuogopa simba wa Serengeti, hakuogopa simba wa Mikumi, akasema hao ni feki, lakini ninayemtumikia yeye ni moto ulao, yeye ni simba wa Yuda, anaweza kamata makano ya simba.
Amen.
Ili utikise dunia lazima uwe kichaa wa imani. Sijajua shida yako nini. Miaka inaenda, mambo yamekataa, umelia, tumaini lako halipo, okoka hutaki, unajivunia dhambi, natesa kwa zamu. Sikiliza, itakuja kuteseka. Tuliokoka hatutesi kwa zamu, tunatesa moja kwa moja, na mbinguni tunatesa.
Amen.
Napenda nikifika mbinguni nikajichagulie mlango mzuri wa dhahabu.
Nikifika mbinguni nikimtafuta Daudi, nimwangalie Danieli, niseme mheshimiwa, natamani tungezaliwa wote. Umelia sana. Yesu anakuambia usilie. Akasema kijana, nakwambia inuka. Kijana, nakwambia inuka. Mtoto akainuka. Maandiko yanasema akapewa mamake. Msafara uliokuwa unakwenda makaburini ukageuka. Ukikutana na Yesu Kristo, lazima kila mmoja ajue umekutana na Yesu Kristo. Yesu akiingia ndani ya familia, lazima jirani wajue, lazima ukoo wajue.
Amen.
Msafara ukageuka unaelekea nyumbani, alafu na wanaimba tu wimbo mpya, wanasema tu kwamba naniongoza popote usiku. Walipofika wale watu walioachwa nyumbani wanashangaa, msafara umegeuka, wakasema walisahau kipimo. Hajasahau kipimo, wamekutana na Mnazareti anayegeuza mikia kwa vichwa.
Amen.
Wakauliza, mbona marehemu anatembea? Wakajibiwa, tumekutana na Mnazareti.
Amen.
Mama, ukikutana na Yesu, kijana ukikutana na Yesu Kristo, binti ukikutana na Yesu Kristo, maisha yako lazima yabadilike katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Ukoo wako lazima ubadilike.
Amen.
Ziko familia hazina Mungu, familia hazina Yesu. Kila mwaka ni misiba, kila maelewano hakuna. Yesu anakuambia usilie, tatizo lako amekuhurumia jioni ya leo. Nataka niombe na wewe. Wangapi wako tayari? Nimeshamaliza hivi. Nataka niombe na wewe. Simama kwa miguu yako. Naomba tuingie ndani wote mlioko nje tuombe. Leo ni mkutano siku ya mwisho. Tuhitimishe kwa maombi mengi. Usinipite Mwokozi, unisikie. Unapozuru wengine, usinipite. Tusogee watu wote, ingia ndani, watu wote walioko nje ingia ndani. Watu wote ingia ndani. Watu wote ingia ndani. Wewe ulioko nje ingia ndani tuombe.
Yako. Tunapokwenda kumaliza 2018 kuingia 2019, Mungu anataka uanze maisha, uanze mwaka na baraka za Mungu. Katika ulimwengu wa roho, shetani ameandaa mabaya sana ndani tu ya miezi miwili hii iliyobaki. Mipango mibaya imeandaliwa mbele yako. Lakini unaonaje ukiwa na ulinzi wa Mungu? Ukiwa na ulinzi wa Mungu, Mungu anakupigania. Mungu anakulinda ukiwa umelala, anakulinda ukiwa umesafiri, anakuwekea jeshi la malaika. Yako matatizo ambayo yamekunyima usingizi katika ulimwengu wa roho unalia, tunakuona katika ulimwengu wa mwili unacheka, lakini liko tatizo ambalo linakufanya ulie kila siku. Unaamka unalia, unalala unalia, unashinda unalia, hauna amani, japo kazi unayo, japo pesa unayo, hauna raha. Bwana akamwangalia yule mwanamke akamwonea huruma. Yesu akuonee huruma jioni ya leo. Yesu akuonee huruma jioni ya leo. Ulivyoteseka imetosha sana, ulivyozunguka imetosha sana. Mimi nilizunguka kwa waganga wa kienyeji sikupata msaada. Niliposikia sauti ya Yesu Kristo ikiita, njooni kwangu nyote mnaosumbuka na kulemewa, nikaisikia nikaitii. Leo niko ndani ya Yesu Kristo, nimefahamika Tanzania nzima pasipo chochote. Inawezekana uko mahali hapa umekata tamaa ya maisha kulingana na mambo ambayo yanakusibu, kulingana na hali ya maisha unayopitia, kulingana na familia uliyotoka. Usiogope, Yesu yuko mahali hapa. Nataka niombe na wewe unayesema jioni ya leo namtaka Yesu Kristo katika maisha yangu. Unayesema namtaka Yesu jioni ya leo, uko mahali hapa, Yesu akupumzishe. Uko mahali hapa, nataka niombe nawe pale ulipo. Unayesema jioni hii, siku hii ya leo, namtaka Yesu Kristo, nikutane na Yesu, nikutane na Yesu Kristo. Hebu kubali kukutana na Yesu. Ruhusu Yesu aingie kwenye moyo wako. Ruhusu Yesu aingie maishani mwako. Ruhusu Yesu aingie kwenye ndoa yako. Ruhusu Yesu aingie kwenye afya yako. Ruhusu Yesu aingie katika uchumi wako. Ruhusu Yesu. Ruhusu Yesu. Wewe unayesema kwamba namtaka Yesu jioni ya leo, nataka nikutane na Yesu, nataka niombe na wewe popote pale ulipo. Inua mkono wa kulia juu nikuone. Popote pale ulipo unasema namtaka Yesu jioni ya leo, nyosha mkono wa kulia juu niombe na wewe. Popote pale ulipo, inua juu kabisa, usiogope. Unasema namtaka Yesu siku ya leo, namtaka huyu Yesu kwenye maisha yangu, pasipo kuangalia nani. Inua mkono wa kulia juu, nione mkono wako, niombe na wewe pale ulipo. Inua juu kabisa, usiogope. Ili Yesu anasema kwamba akuonee huruma jioni ya leo. Na Yesu akikuonea huruma anachukua hatua. Endelea kuinua tu, usiogope. Endelea kuinua tu. Wakati huo wahudumu mnawasaidia watu ambao wameinua mkono. Endelea kuinua. Unasema namtaka Yesu Kristo kwenye maisha yangu. Wewe ulioinua mkono wako wakati tunaimba wimbo, usogee hapa. Umfariji. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Rikobo shaka la babosaka. Yesu. Karabashanda rababosaka. Haleluya, haleluya.
Umesikia sauti hii kuja kuokoka, Mungu akubariki sana. Katika maisha ya mwanadamu, mtaji wa mwanadamu sio hela. Mtaji wa mwanadamu ni kuokoka. Kabla sijakuombea, nataka nikupe ushauri mmoja tu kwamba wote unaowaona hapa wanaoimba hawa, wanaopiga magita, wanaopiga kibodi, mchungaji, waliokoka kama wewe hivi. Walipookoka walikubali kuelekezwa, walikubali kufundishwa, walikubali kuombewa, mpaka leo wako hivi. Kabla sijakuombea, pamoja na wengine wote ambao mliokoka siku ya kwanza mpaka jana na leo sasa hivi, kuanzia kesho saa 10 kamili uje hapa tuonane kwa ajili ya mafundisho. Na wewe nikishakuombea utaingia ndani, wahudumu watakusaidia, watachukua mawasiliano yako. Mimi napendaga mtu anapookoka anachukua namba yake ya simu na jina lake, ili nikiondoka nipewe yale majina niwe nampigia, nijue naendeleaje. Kwa hiyo utatoa mawasiliano yako, itakuwa ni vizuri sana. Weka mikono kifuani sasa, tukuombee sala ya toba ambayo itakufanya sasa Mungu akusamehe dhambi zako. Hebu nimpe mchungaji hapo mgeni, hebu mpe maiki aweze kuwaongoza watu wa sala ya toba. Naomba funika macho yako, weka mikono kifuani sasa, utamfuatisha mchungaji maneno atakayokuambia.
Hebu fuatisha maneno haya, sema: Bwana Yesu, nakuja kwako mimi mwenye dhambi, natubu dhambi zangu zote ninazozikumbuka na nisizozikumbuka.
Mimi mwenye dhambi natubu dhambi zangu zote ninazozikumbuka na nisizozikumbuka.
Tangu leo nimekukubali Yesu na kupokea Yesu, uingie ndani mwangu, uwe Bwana wangu wa maisha yangu siku zote za maisha yangu.
Tangu leo nimekubali Yesu na kupokea Yesu uingie ndani mwangu, uwe Bwana wangu wa maisha yangu siku zote za maisha yangu.
Asante Yesu kwa kunikubali.
Asante Yesu na kukubali.
Asante Yesu kwa kunipokea.
Asante Yesu kwa kunipokea.
Futa katika kitabu cha hukumu,
Futa katika kitabu cha hukumu,
andika katika kitabu cha uzima.
andika katika kitabu cha hukumu.
Tangu leo, asante Yesu kwa kuwa umenikubali kwa utukufu na uweza na mamlaka, katika jina la Yesu, amen.
Tangu leo. Asante Yesu kwa kuwa
Tuendelee kuwaombea.
Naomba sasa kila mmoja amshike mtu amwombee.
Mungu wetu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa kusudi hili Yesu ulidhihirishwa ili usivunje kazi za Ibilisi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu lipitalo majina yote, chochote ambacho wanapitia watu hawa, iwe ni magonjwa, iwe ni mateso, iwe ni laana, iwe ni maagano, magonjwa kutupiwa, magonjwa ya kichawi, katika jina la Yesu Kristo, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu. Haya majini yote, mapepo yote, mapepo yote, mapepo yote, mapepo yote, toka sasa katika jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, kwa jina la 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 Yesu. Funguka, funguliwa sasa, funguliwa sasa, funguliwa sasa, funguliwa sasa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, asante. Naomba ulinzi wako ndani yao, naomba uwalinde Bwana, naomba wapiganie Bwana. Ribe shaka la masaka katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, asante kwa neema yako, asante Bwana kwa uwepo wako. Naachilia damu ya Yesu, naachilia utukufu wako, naachilia uwepo wako, naachilia neema yako Mfalme, katika jina la Yesu aliye hai. Asante Mungu, pokea sifa. Asante Bwana, pokea sifa kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa yawaachie, magonjwa yawaachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu aliye hai. Kwa nguvu ya msalaba, kwa nguvu ya damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai. Asante Mungu kwa neema yako Bwana. Asante Bwana kwa kuwa Bwana Yesu. Utukufu Yesu ni wako katika jina la Yesu. Hebu tumpe Yesu makofi mengi na utukufu na vigelegele. Naomba basi wahudumu hao watu wapitie njia hii hapa. Wapitie njia hii hapa, waingie pale kanisani, itakuwa ni vizuri kwa ajili ya msaada zaidi.
Naomba mwafuate wahudumu, tuwapigie makofi na vigelegele. Furaha,
Mwenye dhambi moja akitubu,
furaha.
mwenye dhambi moja akitubu, siku moja
Amen. Upako umeshuka wa kuimba. Hebu najua watu wenye mahitaji yako ni wengi sana. Hebu weka tu mkono kwenye kifua chako, neno la Mungu linapenya popote pale ulipo. Nataka niombe kwa ajili ya mahitaji ya kila mmoja. Yesu alichokiangalia kwa mwanadamu ni imani. Popote pale alipowaambia waliomwendea, aliwaambia imani yako imekuponya. Saa nyingine akawaambia kwamba alipoiona imani yao, weka tu mkono kifuani, hajalishi ni tatizo gani, tamka tu neno la baraka kwa ajili ya 2019 na 18. Bwana Yesu, nakushukuru na kuinulia utukufu na heshima. Asante kwa ajili ya makutano haya. Asante kwa ajili ya watu hawa. Hawa watu ni wako. Wakati Yesu naondoka ulisema, Bwana, naomba uwalinde kwa jina ulilonipa. Asante Yesu, ulipoondoka ulituachia jina. Angalia watu hawa Bwana na mahitaji mbalimbali. Kila mmoja hapa Mungu unamjua anavyowaza, anavyoishi, alikozaliwa. Wengine Mungu anahitaji watoto, wengine Bwana anahitaji ya kiafya, wengine anahitaji kimasomo, wengine Mungu anahitaji kuolewa, wengine Bwana wanahitaji ya uchumi, wengine Mungu anahitaji uhitaji ambalo mimi siwezi kuelewa, lakini Bwana unawajua na kwenda kuachilia nguvu zako ndani yao. Bwana wape kibali katika jina la Yesu. Wengine Mungu baraka zao zipo katika ulimwengu wa roho, shetani anapeleka makaburini. Bwana shughulika nao katika jina la Yesu Kristo. Walioandikiwa roho ya mauti, Bwana anawafungua, na wafungua. Waliowekwa ndani ya jeneza na watoa. Ewe pepo la mauti, pepo la mauti, popote ulipo, popote pale ulipo, ninakumwagia makaa ya moto, ninakumwagia makaa ya moto, toka, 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 toka katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, na kwenda kukomesha misiba kwa kila mmoja aliyekanyaga mahali hapa Bwana, wanapokwenda kuamaliza mwaka, ninaomba Bwana kila mmoja aliyoko mahali hapa avuke mwaka salama, na kemea roho ya ajali, na kemea roho ya kifo katika jina la Yesu. Asante Mungu, na kwenda kubariki mwezi wa kwanza 2019, na bariki mwezi wa pili kwa ajili ya maisha yake, na bariki mwezi wa tatu, na bariki mwezi wa nne Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Na ubariki mwaka mzima, mwaka kesho Bwana, yaliyoshindikana mwaka huu, mwaka kesho yakawa mepesi, yaliyoshindikana mwezi uliopita, mwezi huu Bwana yakawa mepesi katika jina la Yesu Kristo. Na kushukuru Yesu kwa utukufu wako. Angalia mwanamke huyu analia, ameumizwa, amelia miaka mingi kwa sababu ya kukosa mtoto, kwa sababu ya kuonewa. Bwana umeshamuonea huruma Bwana, kwa jina la Yesu Kristo natamka neno kwa ajili ya maisha yake, natamka neno kwa ajili ya ndoa yake, natamka neno kwa ajili ya watoto wake Bwana, katika jina la Yesu. Asante Bwana, na libariki kanisa hili Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana, tunaomba roho ya umoja katika jina la Yesu. Zaidi tunamwombea mchungaji, mtumishi wako uliyemwita kwa kuona mahali hapa, e Mungu, pamoja na mke wake Bwana, bariki uzao wao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wape hekima na maarifa ya kuongoza kazi yako Bwana. Asante, ila za adui shetani zikashindwe, mipango ya shetani ikashindwe katika jina la Yesu. Mungu nakushukuru, nikiomba nikiamini kupitia jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kila mwenye mwili aseme amen. Mpigie Bwana makofi na vigelegele.
Hallelujah.